Secretariat ambayo inaongozwa na kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa imeweka wazi na bayana kuhusiana na mkataba wa Mwambusi. Leo rasmi amekabidhiwa mkataba wake na kesho ataungana rasmi na timu baada ya leo, muda kuwa ni hafifu wa kuelekea mazoezini. Kwa hiyo hilo ndio lipo kwenye meza yetu Young Africans kuelekea kile kilicho bora cha maandalizi ya kombe la FA na mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara.
Yaani amekabidhiwa mkataba wake vipi hapo, ikiwa juzi mwenyekiti Msola alitanabaisha kwamba Mwambusi bado ana mkataba na Yanga? Nugaz, hebu fafanua hapo.
Ni kuweka rasmi maslahi, upana wa maslahi na kuweka kile kilicho bora kuhusiana na mwalimu, majukumu yake, terms of reference ambazo anatakiwa kuzizingatia, malengo ambayo anatakiwa kupewa na kuyafikia. Hivyo ndio vilivyokuwa vikiwekwa wazi zaidi, na leo hii hilo limekamilika, na inshallah kesho ataingia kempu kwenda kuwanoa zaidi wachezaji, huku leo wachezaji wakiwa wakisimamiwa na meneja wa timu hiyo Bwana Hafidh Saleh kwenye mazoezi ya leo.
Baadhi ya mambo ambayo Mwambusi mmempatia hayo malengo ni yapi? Hebu tudondolee japo moja tu.
Laiti kama ningekuwa nayajua basi ningekudonolea, lakini chukua kwamba Mwambusi ni kocha wa muda wa Young Africans na vingine vyovyote inakuwa ni yale maamuzi ya mwisho ya kikao cha mwisho cha uongozi. Kwa hiyo mengine Mkai yanabakia kuwa chini ya kapeti, lakini sisi mapambano yako pale pale kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kukijenga zaidi kikosi cha Young Africans Sports Club.
Bado mnauota ubingwa Nugaz?
Unauliza swali, kwani sisi tupo kwenye mapambano ilhali na wengine viporo vinaanza kuchacha?
Ndio maana
Acha tuone jinsi itakavyokuwa, alafu mengine yatakuwa, lakini ujue kabisa pointi zetu sisi tatu wanazo wao, unawajua.
nani hao? Na vipi kocha wa viungo naye? Manake taarifa ilitoka kwamba benchi lote la ufundi mliweka pembeni. Hii leo tunaona katika mitandao ya kijamii mmethibitisha kwamba bado mwalimu wa viungo yupo.
Hilo swala lipo hivyo, na kama kutatokea kingine chochote basi tutawajuza kwa namna moja ama nyingine, huku tukiwashukuru wadhamini wetu wakuu. Kile kikubwa zaidi, kama kuna lolote tutarejea hapo kuambizana kile kilicho bora.
Ama mlimhukumu yeye hakuwa na makosa?
Hayo mengine yatabakia kwenye alama ya kuuliza, kifungua semi na kifunga semi, lakini kikubwa acha tupambane kuelekea sehemu iliyobaki ya ligi kuu Tanzania bara, na acha tupambane vile vile kuelekea kombe la Azam Sports Federation Cup.
Wape salam, wape salam.
Wa akhiri salam, nawaambie mashabiki wapenzi na wanachama kwamba timu yao ipo sawa madhubuti kwa ajili ya mapambano, hakuna kukata tamaa, daima mbele, nyuma mwiko.
Bwana huyu ni Antonio Nugaz bwana, akimaliza kuzungumza hivyo na ameelezea mustakabali wa kocha wa muda ambaye ni Juma Mwambusi hivi sasa.
Naam, naam. Yes.
Watu walikuwa wakijiuliza imekuwaje tena masuala ya mkataba na wakati tayari alikuwa nao.
Ndio.
Umesikia ametoa ufafanuzi pale akisema mambo ya maslahi na mwingine amewekwa sawa ili shughuli iendelee, au vipi?
Ndio.
Lakini wape salamu imetoka kinyonge hivi,
Kama kinyonge.
sio kama ile yenyewe, ingawa bado wapo katika mbio za ubingwa kwa mujibu wake.
Kuna muda nikampiga waambie wananchi watambe. Bwana watambe tu, watambe tu.
Kama vile watambe.
Watambe tu. Waambie watambe tu. Naam.
Wape salamu nayo inakuwa ina nguvu pale matokeo
Ndio.
Ndio.
yanapatikana. Kipindi kile Yanga ni unbeaten, unaweza ukaona namna ambavyo ilikuwa ina nguvu, lakini kidogo of course morale imeshuka, sio tu kwa Antonio, hata mashabiki wenyewe unaona morali yao imeshuka, na inashusha zaidi morali unapofikiria kwamba anayewafuatia bado ana viporo.
Ndio. Yes.
Alafu ukikalkulate, maana inasema endapo, kwa sababu hata mechi ya jana Simba hajashinda, ametoka sare na Prisons.
Yeah.
Kwa hiyo unasema endapo watashinda mechi zao watakuwa wao ndo wanaongoza ligi.
Ndio.
So wape salamu itahitaji nguvu zaidi ya kuweza kuwafikia watu tofauti na ukiwa unaongoza ligi. Matokeo ndani ya uwanja huwa anawarahisishia sana Nugaz, Haji Manara, Tobias Kifaru, Masau Bwire. Matokeo ndani ya uwanja kutamba, yani kuna warahisishia sana.
Kutamba.
Unamuona hata Kindamba the way alikuwa anajitapa kwenye Champions League, kwenye kombe la shirikisho, lakini amefungwa na Raja.
Yeah. Ndio.
Inaweza kaa asitoe sauti zile tunazozijua zile za kukerakera, ila anajua kabisa kwamba akirudi labda Dar es Salaam atapata nguvu mpya endapo atakapoibuka na ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda nawaonea huruma sana wasemaji na washereheshaji wa hizi klabu.
Ndio.
Wanapitia wakati mgumu kuliko hata mashabiki. Yanga ikifungwa anatukana na Nugaz. Nugaz hajacheza.
Ya, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Umeelewa? Simba ikifungwa anatukana na Haji Manara.
Yeah.
Haji Manara hajacheza.
Hajacheza.
Ila tu Na wao wanajua kabisa kwamba wana kazi hiyo.
Shida yao ni moja. Mara nyingi huwa wengi wao hawakai katika uhalisia. Aweza akakupa picha ya timu likubwa alafu uwanjani kawaida.
Kubwa.
Umeelewa? Sasa ikitokea kutokea mambo yakiwa yanakwenda vibaya, inabidi uyameze yale maneno yako ambayo uliyasema. Ndio hapo unapokuja tatizo.
Ila nani anabisha kwamba ina saa nyingine inasaidia sana.
Ya, inasaidia, hakuna anayebisha.
Ni inawa inject kwenye ubongo, alafu unakuta wachezaji wanakuwa wanajiona kabisa kwamba hapana.
Inasaidia.
Yanga nakumbuka hapa ishakupitia wakati wa ukame kidogo, kipindi kile cha bakuli.
Yeah.
Lakini ile sense of belief kwamba ni timu kubwa ilikuwa inawasaidia sana. Walimaliza hata mbele ya Azam FC. Just imagine, yani unaona kabisa kwamba kuna maneno ambayo akiambiwa inawasaidia.
Na hiyo hapo hapo nikiongezea Kawambwa na Kinara hapa, nakumbuka pia rais mstaafu wa awamu ya 4 mzee wetu Dr. Jakaya alitanabaisha kwenye moja ya Kubwa Kuliko, ilikuwa ni tukio la Kubwa Kuliko, kwamba wananchi mmepoa kweli kweli, mmepoa,
Mrisho Kikwete. Kubwa kuliko ya.
Wanyonge.
wanyonge. Kwa nini mnakuwa wanyonge? Sasa akija watu ambao wanaamsha amsha, alafu unajua sisi Afrika, Tanzania huku tuko tofauti sana na Ulaya. Unajua uendeshaji wa soka letu taratibu ni zile zile, lakini swala la kuhamasisha hamasisha sisi huwa tumelipa
Tunaenda na hamasa.
Yani sisi soka letu liko tofauti, labda kwa sababu tulikuwa kwenye amateur, tupo kwenye semi professional, tume move kwenye semi professional, tunakwenda kwenye hiyo labda professionalism ambayo kila siku tunaiimba.
sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona hata timu zetu zikienda kucheza sijui Sudani zitapokelewa na balozi, atakwenda kukagua mazoezi, kwa atakula
Yeah.
Yeah.
nao chakula. Lakini tukubaliane kwa pamoja hapa, Liverpool ikienda Hispania hamna balozi atakayeenda Waingereza sijui, kwa sababu ni kitu ambacho wanajua ni jukumu lao, yani wao wamekwenda pale, wapo kazini.
Yes.
Lakini huku unakuta mapokezi yanaanzia airport, kwenye vyumba vya hoteli. Yaani tuna mipango mingi. Hilo ndo soka letu linahitaji hamasa sana.
Ila mimi napenda hizi amsha amsha.
Lazima tuamshe. Itafika kipindi Namungo anakwenda Raja kule sijui Morocco, nobody cares, kwa sababu anajua Namungo anakwenda kuchukua matokeo au anakwenda kupambana, anarudi, kila kitu kinakuwa kwenye flow.
Okay.
Ila sasa hivi usipokula nao chakula, watu wanarudi na
Tuje namna.
Bana, sawa sawa. Na bila shaka hizo hamasa, wape salamu zitakuwa na nguvu zaidi zikimtegemea Mwambusi sasa anachokwenda kukifanya kwa hicho kipindi kifupi ndani ya uwanja.
ndani ya uwanja.
Na hapo hapo tukirejea katika hoja ya msingi, Mwambusi kuna mahitaji ambayo ameyahitaji ili aweze kukaa sawa, japo Nugaz kidogo hakuweka taswira kwamba amempa malengo gani katika mechi 11. Kawambwa hizi malengo zaidi ni yapi? Malengo zaidi, yani ukivuta taswira katika makubaliano yale.
Ni ubingwa.
Ni ubingwa, hakuna kingine.
Lazima stick na plan A. Unajua kwenye maisha unaambiwa usikimbilie sana kwenye plan B.
Ndio.
Yanga lazima atastiki na plan A, kwa sababu mechi 11 bado akifanya vizuri anaweza kuwa mabingwa, lakini sidhani kwamba Mwambusi anaweza kusamehewa sana endapo atamaliza nje hata top 2.
Okay.
Kwa sababu kama ukidondoka kwenye ubingwa unakuwa unashika nafasi ya pili. Sasa imagine Azam FC wanamu overlap, anakuwa labda Mungu alisema Subu Azam pia anaweza kuwa bingwa. Azam FC labda awe bingwa, Simba awe nafasi ya pili, afu Yanga awe nafasi ya tatu. Hii itakuwa no excuse kwamba ulishindwa hata kuhold kwenye kile ambacho kilichokuwepo tayari, basi at least umeweza kwenye top 2. You never know kitakachotokea kwa Namungo na Simba na yes.
Nafasi 4.
Hivi Kinara, kwa mfano unavaa viatu vya Msola, unaweza ukatangaza kocha mpya ndani ya mechi 11, kocha mkuu mpya?
Kwa sasa umenivalisha viatu vya Msola.
Vya Msola, yani nakuvalisha viatu vya Msola, afu Mwambusi umempa jukumu amalizie mechi 11, afu hapo hapo unamleta kocha mkuu mpya.
Wakati mwingine uongozi tunasema ni mzigo wa mwiba.
Yeah.
Mzigo wa miba. Yaani kuna maamuzi utayafanya wewe mwenyewe utasema hichi ninachokifanya ni kamari.
Yeah, ndio.
Yaani nitategemea kijipe na kikijipa mimi nitashukuru.
Yes.
Ndio.
Hata ile la Mwambusi lenyewe wanategemea litajipa na wanaomba Mungu pia lijipe ili kuweza kuituliza Yanga. Sidhani kama kwa wakati huu kwa mechi ambazo umezitaja kuna miujiza unaweza ukaifanya.
Yeah.
Unatakiwa kuwa na utulivu. Ndio wameanzia utulivu huu, ndio wameanza na Mwambusi.
Yes.
Wanaamini ni aina mtu ambaye atakwenda kuituliza timu, anaifahamu na pengine ataleta ile recovery na timu itakuwa vizuri.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na nimekuelewa vizuri sana. Kwa sababu gani? Unajua Kawambwa, mimi kuna kitu nakitazama sana. Kwa mfano sasa kocha mkuu mpya anakuja, pap, malengo yatakuwa ni nini? Si ubingwa? Msimu ukiisha hajatoa ubingwa.
Kuna wazo zuri watu wanasema kocha ambaye angepatikana sasa hivi kama angekuwa ni wa kudumu hakutakiwa ama asingebebeshwa mzigo wa ubingwa.
Ndio.
Yeah.
Hiyo ingekuwa ni kwa ajili ya msimu unaokuja, kwa sababu ukishatoka hapa na unakwenda kufanya tathmini, lazima kuwe kuna ripoti.
Ujao.
Nini kinahitajika, nini hakihitajiki, nini kinatakiwa kuongezwa, kipi kimepungua, nani tumwache, nani aondoke.
Nani tumwache, nani tumsajili,
Mwisho wa siku asije akaja kocha msimu ujao akakuta tayari usajili umefanyika.
Umefanyika.
Umeelewa?
Ni kabisa.
Inakuwa ni tatizo.